Kifo cha Martha Mwaipaja kitasikitisha wengi sana, kwa sababu mahali au mlango wa kifo hiko tayari u wazi sana. Kila moja anaona na kila moja anajua kifo kinapita wapi. Kwa bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya watu wengi hawampendi Martha Mwaipaja kwa sababu hawamwonyeshi njia ya nini afanye. Wengi wamekuwa wakimsapoti tu na kuona kwamba yuko sahihi kwa namna yoyote ambapo wanakuwa naona. Nimemwona mwimbaji mmoja Christina Shusho anapaza sauti yake kwa nguvu sana akiamini anafanya sahihi.
Watu wa Mungu, naomba tushikane mikono, tuseme tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao, lakini tutasimama na wanajeshi wa Yesu Kristo. Pigwa, haiwezekani tukaa tunaacha wanajeshi wa kwetu wapigwe, tunawatolea macho. Tutawakinga safari hii, tutasimama nao safari hii. Tumechoka, sema wote tumechoka.
Sasa mtu kama huyo hakutakii mema au hamtakii mema mwimbaji Martha Mwaipaja. Upendo Nkone akaja akazungumza vizuri sana.
Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie. Amen.
Uliteleza kwenye nini ile, kwenye nani?
Kule nilienda kuimba kule nani?
Mshahara wa dhambi siku zote inakuwa ni mauti. Waimbaji wengi wameacha desturi ya Ukristo, wameacha tabia za Kristo na kufanya mziki kama sehemu ya kupatia kipato. Hapo ndipo madhara yalipowaingia, na baada ya kuwa maarufu wanashindwa kuhimili mshindo wa umaarufu. Alisema Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba waimbaji wengi hasa wa kike wakishakuwa maarufu wanashindwa kuhimili ule mshindo wa maarufu, matokeo yake wanavunja ndoa zao. Sasa kwa dada yetu Martha Mwaipaja, inawezekana kupona katika eneo lililopo. Uko katika eneo hatari sana kuliko ilivyo kawaida. Kwa hii skendo ya kwamba mnafanya mambo ya Usodoma na Gomora ya kusagana, inawezekana, sijajua hako kabinti ndo kana kusaga wewe unakasaga, lakini ikiwa kenyewe ndiko kana kusaga na kamekushika kibindo, basi kama una moyo safi na ulikuwa na dhamiri njema katika kazi ya Bwana, basi hako kalitumwa na shetani kaje kwenye maisha yako ili kaje kukupoteza kakutoe kwenye reli. Inawezekana unakanunulia vitu kadha kadha, unakafanyia kanachotaka ili katunze siri. Nakwambia moto hauwezi ukaweka mfukoni usikuunguze. Ukiweka moto mfukoni lazima utakunguza, utavumilia, lakini baada ya muda utaona pana moto. Njia rahisi ni hii, Martha Mwaipaja. Kama mambo yalivyo hadharani hivi, toka hadharani hivi hivi, ambia umma tu kwamba jamani, mimi mdhambi kweli kabisa, nilikuwa nikifanya mambo ya Sodoma na Gomora. Mungu anirehemu na jamii kubwa watu mnirehemu, mnisamehe, na dhamiria kuacha. Hakika mioyo ya watu itakugeukia sana, akiwemo mimi. Nitakugeukia sana na kukuthamini sana na kukupandisha thamani yako sana. Baada ya kufanya kitendo hiko, achana nako kabinti mara moja, kwa sababu katakuangamiza. Kashaanza kunywa pombe, kanalewa, kanarukaruka tu mtaani, kanaongea maneno ya fyongo, fujo tupu, maneno yake, kinywa chake kinatoa maneno hovyo machafu, yani kananyia mdomoni.
Yani kana kwamba yani aka kwa macho makavu kabisa unakaona aka nikawakala ka shetani kametoka kuzimu. Inawezekana Martha Mwaipaja moyo wako umedhamiri kabisa kwenda kwa Mungu, lakini usipotoka hadharani na kuyasema haya, hasa iskendo ya usagaji ya Usodoma na Gomora, hili nafikiri ndilo lililopelekea ushindwe hata kuhudumia mzazi wako, kwa sababu jambo hili linakuondoa akili, linakufanya kuwa kama mnyama. Huwezi kuona thamani ya mzazi au mtu yoyote wa karibu, isipokuwa shetani tu aliyetawala akili zako. Nishakuwa mahali fulani, sitapataje jina, nimewahi kumwona binti mmoja ambaye anafanya mambo ya Sodoma hayo, yaani yeye amejifanya kama mwanaume. Hakika maisha yake, mwenendo wake kajizila, yani kashakata tamaa, ni kama mnyama. Sasa basi, nikushauri kwa moyo wa upendo sana, sikutabiri kifo, sitaki ufe kama Mungu alivyo hataki na hapendi kufa kwake afae, ila natoa content ya ukali ya uzito kwa sura hii ili moyo wako ushtuke. Ikiwa shetani amekushikilia akuachie mara moja, utubu, kwa sababu usipotubu hutampendeza Mungu. Ni heri kumpendeza Mungu kuliko kuwapendeza wanadamu. Baada ya kifo ni hukumu, utahukumiwa mbele ya kiti cha enzi, alafu hasara yake ulikutupa wenzio la moto milele. Lakini leo ungeweza kusema tu, jamani, mimi kweli nafanya usodoma na ugomora, mnirehemu na dhamiria kuacha tangu sasa, si naachana na kaka binti kwa sababu kametumwa na shetani. Aka binti kakala ka shetani aka. Aka kajua nikawakala ka shetani moja kwa moja. Achana nako kwa upendo wa dhati kabisa, kwa upendo wa dhati kabisa, kwa upendo wa dhati kabisa. Tubia tu uovu huu. Hakika ukitubia uovu, naamini hata moyo wako utarudi tena kwa wazazi wako. Usifikiri wanaokusapoti na kukuona uko sawa wanakupenda, hao nao wanakuangamiza. Nakwambia ukweli. Biblia inasema katika Zaburi sura 103 kuanzia mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Akusamee maovu yako yote ukishatubu. Akishakusamea anakuponya magonjwa, anaondoa vyote vitavyopelekea ufe, kisha anaukomboa uhai wako na kaburi, alafu anakutia taji ya fadhili na rehema. Utainuka na kung'aa tena zaidi ya ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mioyo ya watu itakurudia kama mtu aliye mtakatifu. Sasa usitegemee kama watu wataendelea kusikiza nyimbo zako au kukupenda kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ya uchafu na skendo mbaya ambayo ni kama inakufiti kulingana na mwenendo wako. Mnavaa visuruali, mko jimu, mnacheza, yani mko free, yani mnaona sawa tu. Kwa hiyo skendo inakuwa na kufiti na kukaa vizuri sana. Ni siri ya hivyo vichupi ambavyo mnakuwa mnavaa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, tengeneza mwenendo wako, tubia maovu yako, maana Bwana yu karibu sana na kuja, naye atakulipa sawasawa na matendo yako. Hii ndio maana neno Maranatha.